J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Malizia Kampista, michuano ya kimataifa inaendelea vipi? Young Africans tuione kwenye malengo yake ya kucheza fainali kwa ulivyoiona Simba Sports Club kuleta kombe la shirikisho?
Inawezekana kwa sababu ule moto ambao Simba waliuanzisha Yanga wakaukamata, tunaona unaendelea. Ukiwatazama Simba japokuwa wamepitia msoto baada ya kutetereka kwa misimu mitatu iliyopita, unaona ni kama wameamka upya, wameanza upya. Unaona Mohamed Dewji amerejea kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Unaona namna ambavyo amespend, tunaambiwa wana kikosi cha takriban bilioni 7 kama bilioni 8. Unaona ni kwamba wanafahamu kwamba walishaanguka, walijikwaa, wanataka kurejea tena kwenye position yao. Yanga walipo catch up, walipoona wenzao wanapiga hatua, walipokamata njia, ni kama wameamua kusonga mbele zaidi. Ukitazama usajili ambao wamefanya Yanga msimu huu, unaweza kuona kabisa ni kwamba hawataki utani. Wanataka kufanya vizuri sana. Na kitu kingine tunasema X factor. Watu hawaangalii X factor kwa Yanga. Yanga bwana, ukiachana na kutengeneza timu ndani ya uwanja, wana mtu ambaye ana position fulani kwenye shirikisho, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti wa chama cha vilabu barani Afrika, HES. Kuwa na mtu ambaye tayari ana nguvu fulani, ana ushawishi tayari, anajua mipango, mikakati, anaingia kwenye mikutano ya kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu ameshaanza kujua ramani sehemu za kupita. Football sio kile ambacho tunakiona uwanjani peke yake, David Felician. Football ni ndani na nje ya uwanja. Kutafuta namna gani unaweza kutengeneza mazingira rafiki ya timu yako kupata matokeo mazuri. Au sio bwana?
Ni kweli.
Kuwa na Engineer Hersi Said ni X factor kwa Yanga kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hilo ni jambo jingine, lakini kuwa na timu nyingine iliyo bora ni jambo la kwanza zaidi. Kwa hiyo Engineer Hersi ameshajua wapi alikwama. Alianza na timu muda mrefu sana. Alianza na timu ikatolewa na wale wa Nigeria, unakumbuka? Hatua ya awali kabisa.
Rivers United.
Rivers United. Wakaja na raundi ya pili wakatolewa, ya kwanza walitolewa mapema.
Wanawapasua. Wanasema raundi ya pili.
Kumbuka kipindi hicho ndo kama anaingia ingia kwenye madaraka. Msimu uliofuata na Nabi wakatolewa na walitoka na Al Hilal.
Wakutana nao tena Al Hilal
Wakatoka kwenye Champions League wakaenda shirikisho, wakaenda hadi finali. Baada hapo waenda kwenye Champions League wakatengeneza timu, wamekwenda hadi robo finali. Unadhani huyu mtu hajifunzi kila hatua? Huyu mtu anajifunza. Anajifunza maana yake kwamba msimu wa kwanza nilitoka mapema, msimu wa pili nikafikia hatua fulani, msimu wa tatu Champions League ambayo ndio ilikuwa inaliliwa sana. Huu msimu anahitaji kwenda mbali zaidi. Semi final inawezekana ndio sehemu ya kwanza atakuwa amefanikiwa zaidi. Kwa hiyo timu waliosajili, hakuna mchezaji mgeni, hakuna mchezaji ambaye haijui ligi, haijui Champions League. Wana wachezaji wote walio bora ambao asilimia kubwa walikuwa na mchango mkubwa msimu uliopita wamebaki. Unaiona Yanga ikiwa kwenye njia yake ya tofauti. Kwa Simba shirikisho ni issue nyingine, kwa sababu huku kuna wakina Wydad pia wapo wamedondokea huko na wenyewe wameshindwa ku maintain ile performance waliokuwa nao misimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo wanakwenda huko lakini bado wakiwa wanajitafuta. Simba wanachopaswa kukifanya ni kuishi kwenye maisha yao. Bahati mbaya sana sasa hivi David Felician, wana Simba wengi wanajikompea na Yanga. Sio, ni haki yao. Simba na Yanga huwezi kuweka daraja kubwa la utofauti kwa sababu ni watani. Lakini in terms of performance Yanga yuko mbali, kamwacha sana Simba. Sasa bahati mbaya mashabiki wa Simba na wanachama na hata viongozi, kwa sababu viongozi na wenyewe ni mashabiki, wanajikuta wanaendeshwa na stress ya kujikompea ama timu yao kulinganishwa na Yanga inavyocheza. Wanapata ushindi wa bao 3-0 na KMC, watu wanaangalia performance, wakiangalia kweli performance yetu, Amina Tabora kumradhi, kwenye uwanja wa KMC, nilikuwa nataka kumaanisha hivyo.
na Tabora United. Kumradhi. Ndio.
So ukitazama Simba alafu ukaitazama na Yanga, ukianza kuichukua picha ya Yanga unajikuta kwamba unaiona Simba haiko kwenye level za Kiasi kwamba inahitaji muda.
Inahitaji muda ya kutengeneza.
Kwa hiyo mashabiki wanapokuwa wanatoa pressure na nini, ni ngumu sana kocha kupata kitu kilicho bora.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba siwezi kuweka expectations kubwa kwa kufanya vizuri kwa sababu wana timu mpya kwa asilimia, tofauti na Yanga. Yanga tayari wana timu yao ina misimu mitatu imekaa, wanajazia tu. Kwa hiyo Yanga wako mbali. Ni kama sio bahati mbaya. Mimi na wewe David Felician tunakumbuka tulikuwa tunaimba Simba akina Chama, Meddie Kagere, wakina John Raphael Bocco. Nyakati hizo tulikuwa tukizungumza kama hivi, watu wa Yanga walikuwa wananyanyua mapanga. David Felician umelipwa wewe. Sijui namna gani vipi?
Umetumwa.
Umetumwa wewe, mamluki wewe. Kibao kimebadilika she. Sasa hivi Yanga wako mbali.
Mamluki sasa hivi ni nani?
Mna bahasha za GSM, mnalipwa na S Said. Lakini uwanjani ndio hicho, matokeo yake mkiangalia mechi yao alafu ukiangalia na mechi yao wengine, nyinyi wenyewe mnakaa wanajiita kwenye vikao vyao vya pembeni. Wanasema jamani, tunacheza timu yetu icheze vizuri. Ni kweli, kwa sababu sasa hivi Yanga wameseti standard ambayo kiukweli Simba wanabidi wana wenyewe watumie muda kutengeneza. Kipindi hicho Simba aliseti ile standard misimu minne mfululizo.
Naikumbuka.
Ilikuwa balaa ile. Kila siku tunamzungumza Chama, ilikuwa kila yani utazungumza tu
Lazima Chama umzungumze kwenye ubora wake. Man of the match yeye bwana. Kila tuzo ilikuwa ni ya kwake.
yani ukichambua mpira unamzungumzia Chama, unazungumzia ukitoka hapo unamzungumzia Mohamed Dewji na namna alivyoinvest.
Lazima umtaje Mwamba Lusaka.
Ilikuwa ni hivyo, hakuna namna huwezi kukwepa. Haikwepeki kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. This time around Yanga ni muda wa Yanga.
Na mashabiki wakubali.
Sasa hawakubali. Kwa hiyo sisi tutazungumza tu kwa sababu sasa hivi Yanga wameseti standard, wavumilie. Wasiwape pressure mashabiki. Sawa, pressure iwepo, lakini wasikatae ukweli.
Wape pressure wachezaji.
Tubaki kwenye ukweli. Yanga sasa hivi wako mbali. Wako mbali, Simba wanajitafuta. Watumie platform Champions League kwa sababu ni mahesabu, ni mechi za mahesabu. Unaweza kufika vale kwenye Confederation, lakini team kama team bado Simba.
Sawa.
Bado.
Umemaliza hivyo.
Mimi nimemaliza, mimi naondoka zangu she.
Shukrani sana Kampista.
Sijalipwa she.
Asante Kampista. Bwana, umemsikiza David Kampista huyo kutoka Clouds FM hapa, ametoa maoni kuhusiana na namna ambavyo anaona. Kwa afisa habari amesema maamuzi yeye anayeheshimu ni sawa kabisa. Ally Kamwe kuwa afisa habari, lakini Haji yeye asubirie kupangiwa kwa kile ambacho Rais Engineer Saidi amekizungumza wa Young Africans. Lakini kwenye michuano ya kimataifa huku amesema kwa Yanga pengine tusubiri, inawezekana likatimia, lakini kwa Simba tusio na matumaini kwa sababu Simba inatengeneza kikosi, inajenga timu. Kwa hiyo muda bado wa kusubiri zaidi. Na hapo mimi siongezi. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Kumbuka hii ni J&R Mtita TV. Tunapewa nguvu kubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapatikana Kigamboni, Temeke, Sudani, kwa Azizi Ali, kote kule ukisogea basi utapata huduma zote zile kwa upande wa huduma ya kwa maana ya kichwa, lakini pia wanaume na wakina mama wote huduma zinatoka hapo. Asante na wakati mwingine.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.